Ataletwa mtu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah atamuuliza huyu mtu, hal amilta min khairin qattu, hivi unakumbuka kuna kheri uliwahi kuifanya kwenye maisha yako? Yule mja atasema, wallahi ma amiltu min khairin qat, sikuwahi kufanya kheri yoyote kwenye maisha isipokuwa kuntu udayinu nnasa, ilikuwa kazi yangu ni kuwakopesha watu mali. Huyu bwana anamwambia Allah, ilikuwa kazi yangu duniani ilikuwa ni kuwakopesha watu. Kwa hiyo ninapokwenda kuchukua madeni yangu kwa watu ninaowadai, nikimkuta faidha wajadtu mu'siran, nikimkuta kuna mtu siku hiyo hana cha kulipa, hali yake imekuwa ni ngumu, hawezi kunilipa, madeni yamekuwa ni mazito kwake, kuntu atajawazu anhu, ilikuwa ninamsamehe, rajaan an yatajawaza Allahu anni, ilikuwa nafanya hivyo nikitaraji kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mimi atanisamehe makosa yangu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia huyu mja, qad tajawaztu an sayyiatika. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia huyu mja, hakika nimekusamehe makosa yako na utaingia au utakuwa ni katika watu wa peponi. Angalia huyu mtu, hakuna kheri aliyoifanya kwenye maisha yake isipokuwa kheri moja tu, ilikuwa kazi yake ni kuwakopesha watu mali au pesa. Kwa hiyo anapokwenda kuchukua madeni yake kwa watu, akimkuta siku hiyo kuna mtu ana hali mbaya, basi ilikuwa anamsamehe.